Kutoka mjini unaheshimika kwamba huyu jamaa katoka mjini, wa mjini huyu.
Na ka perfume kako fulani hivi kauongo na kweli.
Sasa mjini hamna vyoo.
Koti lako lile la funua ni nani fulani.
Ndio.
Unavimba, unatamba. Na kofia kama yangu hii ambayo nimeipiga hapa.
Bwana.
Unaonekana ni mtoto wa mjini. Sasa bana, hili ni jambo ambalo tunaweza tuwatafakari kwa pamoja kuhusiana na changamoto.
Ndio.
Tumeona serikali imekuwa ikihimiza watu tuhifadhi, tutunze mazingira yetu kwa ajili ya afya yetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Kampeni zipo zinafanyika. Nakumbuka kuna kampeni moja ya nyumba ni nini nini huko, umeona?
Ndio.
Ilikuwa na dhima hiyo kwamba kuhamasisha watu wawe na matumizi bora ya vyoo.
Vyoo, yes.
Nilienda kijijini huko Ushetu mimi, asilimia kubwa nilikuta hata pale nyumbani ilikuwa ya standard fulani, lakini nilikuta ime advance kule kijijini kwetu.
Ndio. Katika matumizi ya vyoo, sio?
Yes, wakasema tunataka standard ianzie hapa. Lengo ni kutufanya sisi afya zetu zibaki kuwa salama.
Ndio.
Sasa ila hapa wakati mkoa wa Shinyanga ukiendelea na kampeni kupambana na magonjwa ya mlipuko, juzi juzi tu hapa tumeona Kagongwa ugonjwa wa kipindupindu, lakini kwa manispaa ya Kahama kuna kata
Na kampeni Kagongwa pale. Mbili.
mbili, Kinaga na Iyenze. Bana, wakazi wake hawana vyoo.
Okay.
Hizi ziko manispaa, wakazi wake hawana vyoo. Hii ni kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambao tunafahamu sote tulishiriki.
Ndio.
Mwanzo walianza kubainisha kwanza wakaweka utaratibu wa kuitambua mitaa, wakaipa majina, tukaingia kwenye zoezi lenyewe la kutambua sisi tufahamike.
Yes.
Umeona?
Ikaja namba zile, namba kwenye nyumba zile, namba za makazi.
Sasa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS yenyewe imezionyesha kata hizo kuwa na changamoto ya ukosefu wa vyoo.
Ndio.
Sio mimi au wewe Isaac ambaye umelileta hili, ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS.
Ndio.
Sasa leo maafisa kutoka NBS walikuwepo wakikutana na wataalamu wakiwemo wakurugenzi, ulikuwepo.
Walikuwa madiwani, kulikuwa kuna watendaji wa kata na vijiji, lakini kuna wale wakuu wa idara wale, watu nyeti kabisa wale ambao sasa walikuwa wanapewa picha halisi kwamba mnakokwenda kutekeleza majukumu yenu ya kawaida tu ya kikazi, basi hizi takwimu ziwaongoze. Na moja kati hicho ambacho umekigusa hiyo ya vyoo.
Vyoo.
Unajua kwa taswira ya haraka haraka hivi huwezi ukaona kama labda manispaa ya Kahama kuna baadhi ya kata hazina vyoo.
Kahama hii ambayo inazungumzwa na maendeleo.
Ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumza, anachukua zake kajembe ameweka begani porini na kuja kidogo, kumbe aenda
Wapi mwenzetu? Nipo tu. Dakika chapu nitakuwa tumesha. Unaenda wapi?
Sasa ile mbaya ile. Sasa hivi kuna mvua za El Nino, magonjwa ya mlipuko, kuhara, kutapika, kipindupindu hichi hapa. Sasa kuna kaya hazina vyoo.
Sasa kauli ya mkuu wa wilaya ya Kahama Mheshimiwa Mboni Mhita kuhusiana na hili ni ipi?
Ndio.
Moja kati ya sababu kuu ambazo zimekuwa ni kichocheo kwa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kutapika. Ziko nyumba katika kata mbalimbali na wametuainishia kabisa kutokana na takwimu, kwa sababu wenzetu hawa wanakwenda kwa takwimu, kwamba ziko kata ambazo zinaongoza kuwa na nyumba zisizokuwa na vyoo kabisa, lakini ziko na kata ambazo yawezekana zina vyoo ambavyo vinahitaji kuboreshwa, mfano Kinaga, Iyenze. Hizo ni baadhi ya kata ambazo kuna changamoto za hapa na pale.
Hizo ni takwimu ambazo sio yeye anazo kwenye makabrasha yake.
Kinaga.
Hizo zimeletwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwamba Kinaga, Iyenze, vyoo
Hakuna vyoo. Sasa ni hii ni ile unajua wamekwenda mbali zaidi, yani wanakuonyesha kwa kupitia ramani. Umeelewa? Ramani ile inakuwa ina kama vidoti fulani hivi kwamba hizi kata hizi hazina kabisa vyoo.
Vyoo.
Yaani sio kwamba ina vyoo vile ambavyo ni duni, yani hawana vyoo.
Vyoo.
Na ni kaya ambazo zina watu.
Sasa jiulize, binadamu aliyekamilika anakula, anakunywa, anashiba.
anashiba, Shababi limekula
Baada ya hapo tumbo lishafanya mmeng'enyo wa chakula, inakwenda wapi?
taka mwili inabidi
Huna choo. Ni mambo
ndio hiyo kutia kijembe begani
Sasa kijembe kile yategemea uende sehemu ambayo labda hakuna nyuki. Umeweka kijembe, umechimba tayari, una nani, umestarehe, nyuki hao.
au nyigu.
Unafanyeje?
Alafu wanabebaga na nani?
Nini?
Maji kidogo.
Kuna mchanga.
Au kuna majani pale.
Bana, sio jambo la kufurahisha, lakini ni kitu ambacho kinashangaza.
Madiwani imeguswa kata Iyenze.
Ndio.
Lakini kuna mmoja nisema kwamba na yenyewe ina changamoto kama iko katikati ya manispaa ya Kahama.
Haya.
Na wao ipo hiyo changamoto. Kwanza diwani wa Iyenze.
Mimi naitwa Lucas Makurumo, ni diwani wa kata ya Iyenze. Ndugu zangu, mimi ninachokiona kwa mawasilisho yale mawili, kazi yetu ya kwanza ni kuyapokea, lakini cha pili ni kushukuru kwamba ni zoezi lililofanyika kwa umakini sana. Takwimu zote hizi zilizotokea, zilizoonekana, ambazo tumepewa, tumeonyeshwa hapa, ijapokuwa unaweza ukasema ni kwa ufupi, lakini mimi niseme kwamba kazi itakayokuwa mbele yetu ni baada ya siku hii ya leo kwenye vikao vyetu na kwenye shughuli zetu za kila siku kwenye maeneo yetu ya kata, ya vijiji na kwenye vikao vyetu vya mabaraza, ndio kazi itakayokuwa ya kujaribu kuzitumia takwimu hizi. Wakati naiona hii takwimu ilipokuja kutaja Iyenze tuna kaya 684, sina ubishi, najaribu kuona mazingira ya kwetu, kweli ni kweli tunaweza tukawa hatuna vyoo. Ni swala ambalo huwezi ukaligariri, lakini linahitaji kwenda kuifanyia kazi ili haya yote yaliyofanyika, kuna mengine tuweze kuondokana nayo.
Majina yangu naitwa Bernard Mahongo, diwani wa kata ya Majengo.
Majengo hiyo.
Mpaka hapa sasa hivi nimebaini kwenye kata yangu kuna kaya 13 hazina vyoo, lakini nimebaini kwamba nina wakazi wasiopungua 24,800. Kwa nimejifunza vitu vingi vya kwenda kuhamasisha nitakaporudi kwenye kata yangu.
Kata ya Majengo, manispaa ya Kahama, sehemu ambayo maji huwa yanaelekea sana sana kule, si Majengo ile.
Kaya 13 ambapo yes, Alafu kumbuka kwamba ana wakazi 24,000. Kaya 13, piga baba na mama, baba na mama kwanza, alafu jumuisha na mtoto. Wanakuwa watu wangapi hao?
Na unaweza kukuta hiyo kaya yani inachukuliwa kama kaya moja, lakini ndani yake kuna wapangaji wengine pia.
Umeona sasa?
Kuna nyumba yani kwamba nyumba moja labda huenda labda wamehesabu labda nyumba moja haina vyoo, au tuseme labda kaya, tuseme tu kaya haipokei wageni.
Haya potelea pote. Baba, mama, mtoto. Haya basi kwenye hiyo kaya mtoto sawa akifanya hapo barabarani unasema huyu ni mtoto mdogo. Haya, we baba.
Baba we mama,
Au ndo za kwenda baa. Ngoja kaangalia mpira kidogo hapo. Akienda anapitiliza kwanza fyu. Ndo anakuja kukaa kuangalia nani.
ila tuzungumze kiukweli.
Na mama anaenda kwenye kikoba anapitiliza kwanza afu anakaa kwenye kikoba.
Ila tuzungumze ukweli. Unajua wakati mwingine ustaarabu ni kitu kizuri sana.
Alafu hakuna gharama sana kwenye hili.
Yani kwa nini unajitengeza katika mazingira ambayo unakuwa vile mnyama yani?
Tena wa ajabu.
Yani sehemu yote wewe ni kuachia tu mzigo.
Mbuzi afanyeje? Kama mwanadamu unakuwa hivyo. Lakini wewe fanya kwa si ujifungie mwenyewe kama yai, ufanye mambo yako peke yako, usituathiri na sisi ambao tupo.
Aende porini kule.
Na wewe unachimba shimo, unafanya mambo yako porini. Kuna viumbe hai wengine wanategemea, wanataka na wao pengine ni mbaya kukutana na hiyo taka ni taka mwili wakadhulika, si ndio hivyo?
Hivi naelewa katika mfumo wa mbolea.
Huku ile inatumika kwenye wage, inatumika wakati mwingine kama nishati nini.
Mbolea.
Kuna watu walitengeneza mfumo wa umeme, si namna gani vipi?
Umeme inafua umeme ile? We.
Kuna sehemu yes.
Kabisa. Huu kama unaona ni huu.
Huu unawaka huu. Yaani kuna namna fulani teknolojia zamani hiyo kuna chapisho moja nilionaga kuna nchi fulani huwa inatumia inahifadhi lile joto lile.
Ilikuwa ina nani inatumia.
Kuna namna gani mechanism inafanyika watu wanapata, lakini kwetu hebu fuata taratibu.
Au na kwenye hizi kata wataka waanze kufua umeme.
Yawezekana.